Siku moja mara baada ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Likombe halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kuandamana katika ofisi kuu ya CCM mkoa wa Mtwara wakipinga vikali kukatwa kwa jina la diwani aliyepita katika kura za maoni. Hatimaye wanachama hao leo mapema Agosti 15 wamefika katika ofisi hiyo na chama hicho kikaandaa utaratibu wa watu watano kwenda kuzungumza na katibu wa CCM mkoa, na hatimaye wamekuja na majibu haya ambapo wanachama hao wanasema wameridhishwa.
Labda nipite njia fupi. Baada ya kupata sintofahamu ya mtaani, tulivyoingia leo ofisini tumepata majibu ya kuridhisha. Ni kwamba vurugu zilizotokea Tanzania mzima katibu mkuu amezipata na ametuma kwa makatibu wote asijitangaze mtu yoyote kuwa yeye ameshinda na wala anataka kushinda. Taarifa ambayo inahitajika kule ya kwanza iende ile taarifa ya mtu ambaye ameshinda kura za maoni kutoka kwa wajumbe. So limetolewa hilo kwamba majibu kamili yatatolewa saa 8 leo mchana au kesho, na tutapigiwa simu sisi ambao tulikuwa tumeingia hapo ndani. Of course tuseme tumelizika nayo kwa sababu alichotuambia katibu hapa, hata katibu kata wa kata ya Likombe ambaye anaeneza hizi taarifa kwamba tayari yeye ameshinda yule diwani ambaye yeye anamleta pale kwamba ni diwani. Kwa maelezo ya hapa ndani hawana taarifa za mtu yoyote ambaye ameshinda. Wanachokishikilia wao nani anaongoza kwa kura za maoni za wajumbe. Kwa hiyo tumelizika na hilo, tunasubiri majibu.
Katika hatua nyingine, mmoja wa wanachama aliyekuwa katika msafara huo tumia nafasi hiyo kuelekeza wanachama wengine wawe watulivu katika kipindi hichi.
Wajumbe wenzangu, wanachama wenzangu wa kata ya Likombe, hapa tuondoke na haya tulioondokana nayo hapa. Huko mitaani tutakutana na changamoto nyingi sana, wataongea vitu vya uongo ili nini sisi watuvunje moyo tuzidi kuja hapa. Tulizike na hili tunalotoka nalo hapa mpaka majibu yatakapopatikana kutoka kwa katibu mkuu nchini, ndipo majibu yatakapopatikana mazuri. Sasa huko tunakokwenda tutakutana na changamoto kubwa sana, ikiwa sasa kama huyu ni mgombea wetu na huyo katibu kata kutaka sisi kutuharibia ndani ya kata yetu. Sasa muwe na imani, tusubirie majibu yanapotaka kutoka, tuyapokee mazuri, msiotangaze habari zozote. Tukisema tumefukuzwa, semeni asante. Wakisema tumepigwa, semeni asante. Msitangaze habari za aina zozote. Hapa hatujarudi na jina lolote la mgombea. Tusiseme kwamba Saidi amepita, hakuna kitu kama hicho. Tusiseme fulani mwenye amepita, hakuna kitu kama hicho. Hapa tutoke na moja, majibu bado hayajapatikana mpaka watapoamua wenyewe makao makuu. Sasa kwa sababu wataleta vijembe vingi sana huko tunakokwenda, sababu sisi tunatafutwa. Kama tunatafutwa, basi tujitahidi sana kukwepa vita zao.
Kutokea hapa katika ofisi kuu ya CCM mkoa wa Mtwara, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media. Nikusihi kusubscribe YouTube channel yetu ili wewe mjanja na wa kwanza kupata habari zetu, lakini pia tufuate Instagram, TikTok, Facebook na WhatsApp channel yetu kama Chivihi Media. Sisi tunakuunganisha wewe na ulimwengu.